Haya, tulia. Mpe bibi hapa.
Asante.
Wote mtaongea.
Asante baba mheshimiwa, nashukuru sana.
Msisukumane ndugu zangu, mtaongea wote.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Huseni, nakaa Ndala, lakini tangia mwaka jana tarehe mwezi wa 11 tarehe 26 nilipotelewa kijana wangu anaitwa Isa Hamisi. Nikachukua ushirikiano kwenda polisi. Sijapata ushirikiano wowote, kila nikimuuliza RPC wa hapa nilikuwa rafiki yangu sana na kijana wangu. Nimefuatilia sijasikia, sijapata jibu lolote.
Yaani RPC wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake na kijana wako.
Wa hapa Shinyanga alikuwa rafiki yake sana na kijana wangu na Isa Hamisi.
Na umefuatia hujapata majibu.
Sijapata majibu mpaka leo.
RPC njoo tupe majibu.
Mpaka leo baba sijapata, naumia, nahangaika sana mimi.
Tulia mama, tulia, tulia, tulia. RPC yuko wapi? Rafiki yako amepotea. Na wewe ndio RPC. Wote mtapata nafasi. Wote mtapata nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyezi, taarifa hili jeshi la polisi tulilipokea la kupotea kwa huyu ndugu Isa, ambapo hiyo siku ya tukio yeye ana garage, waliondoka pale wakiwa wawili na kuanzia pale hawakuonekana.
Okay, una microphone.
Jeshi la polisi kupitia mitandao ya kijamii tukafungua taarifa na tumeendelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ili kuweza kufahamu, je, simu yake ilizimikia wapi? Kwa tukapeleka taarifa Voda na mitandao mingine yote ambayo huyu Isa alikuwa nayo, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Mheshimiwa Mwenyezi.
Ilikuwa ni lini?
Mheshimiwa nani anakudanganya, si kweli, ni uongo. Wananificha. Wananificha mimi nimetembea sana kwenda kwako. Isa alipotea tarehe 25 mwezi wa 11 na yeye akiwa naye tarehe 24 walikuwa naye. Anakudanganya, nimepotelea sana kwa sababu mimi wananiona mimi mnyonge, sina kitu, na kweli sina kitu, lakini nimeumia sana. Tunaumia sana familia nzima.
Kwa Isa alipotea akiwa na RPC.
Anajua Isa alipotea, lakini tarehe 24 alikuwa na RPC na ndio alikuwa anamtengenezea gari. Na nimeenda mpaka kwake, nikienda pale kwake mimi hanisikii kabisa. Nimeshika ushirikiano kwa ili kusudi wafuatilie. Kutale kufanya kuna namba tu ya taxi kujua mwanangu alipotelea wapi. Walikataa. Tukiwauliza hawakubali kabisa. Tukiwauliza ili tufuatilie namba ilifuatia wapi, hawataki kabisa. Mwisho huyu mama alinifukuza mimi ofisini. Akaniambia mama toka. Naumia, sina haki, sina sehemu ya kuenda, sina hela, sina ndugu mimi, sisi wote ni maskini. Nilimwambia mama Mungu atanilipa, na leo Mungu akanisaidia amekuleta. Nilitembea baba, wewe najua. Niliwaambia hata kama amekufa wanangu waniambie, hawajaniambia. Nimemtoa mwanangu kwenye picha kwa kwanza, akamchukua mwanangu akamtoa, akasema mimi namtafuta. Uongo, si kweli. Naomba niambie leo. Naomba aniambie leo.
Haya.
Si uongo, si kweli.
Haya. Basi sema hivi.
Alinifukuza kabisa mimi huyu mama ofisini kwake, akaniambia toka, sikutaki nikuone hapa. Na mwanangu alikuwa rafiki yake sana. Tuna mwaka mzima ni sasa hivi mwanangu amemaliza mwaka. Si kweli. Yaani ndugu yangu Mungu amekuleta, naomba nitendee haki. Si kweli, naomba huyu mama nionyeshe pale alipomweka mwanangu.
Shinyanga we. Haya, RPC mama anasema huyu aliyepotea ni rafiki yako. Sasa acha kama RPC rafiki yako umemtafuta.
Mheshimiwa Mwenyezi, naomba kujibu kama ifuatavyo. Kwanza, Isa simfahamu. Taarifa alikwenda kutoa kituo cha polisi Central. Ofisini kwangu mimi lilikuja jalada kutoka ofisi ya RCO.
Si kweli mwenye RPC, si kweli, anakudanganya. Huyu mama amenipotezea mwanangu, naomba nionyeshe. Na Mungu naomba amekuleta. Nimekaa mwaka mzima. Mimi maskini sina kitu. Nimemtoa mwanangu kwenye rizeti, kwa rizeti kamchukua, akamrusha, akasema na mimi kwanza namtafuta. Uongo. Niambie Mungu amekuleta mwanangu, naomba nisaidie.
Sasa tufanye hivi.
Mama kula hujaruhusiwa. Atupe sisi ndugu yetu hata kama amemuua.
Yaani leo aniambie.
Sisi hatutaki leo, hamna kabisa. Na mpaka hizi taarifa anazo mheshimiwa mbunge na shehe wa mkoa alishatusaidia akachoka.
Wanayo wote niliwaambia.
Mpaka shehe wa mkoa alitusaidia. Tulia.
Kwanza watu wa usalama, lakini baadaye tukalifikisha kwa mkuu wa nani Masauni, tuliwasiliana naye. Hiyo kesi ilikuwa kuna picha hizi walinitumia, kwa hiyo nikatuma kwa ajili ya ufuatiliaji, na picha ilikuwa ni hii familia ya Simulia.
Mume wangu na watoto nateseka mwaka mzima mheshimiwa, huu mwaka wa pili, tunaombeni mtusaidie. Watuambie ukweli walipo, watuambie ukweli mheshimiwa,
Tueleze tu ukweli, kama wamekufa watuambie tu.
watuambie ukweli, watuletee miili ya waume zetu.
Warudishe hata nguo tu, walituletea hata nguo. Huyu mama najua sana, na alikuwa rafiki yake sana na mwanangu Isa. Alikuwa anamtengenezea magari kila saa, na siku tarehe 24 alimuita kwenda kumtengenezea gari. Tarehe 25 mwanangu akapotea.
Walikuwa wanawatengenezea magari, sio kweli.
CCM oye! Oye! Haya, mama pole.
Sijatoa bado mwanangu, alirudishia hata nguo.
Nilichoshukuru pia mbunge wako ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja hapa kuniambia aliamua mpaka kumtafuta waziri wa mambo ya ndani ili usaidiwe kujua kijana wako yuko wapi. Na waziri akaagiza IGP asimamie kufuatilia, na IGP lazima amtafute RPC sababu ndio kwenye eneo lake utawala lililopo. Kwa hiyo hapa nimemwambia ashuke hapo amtafute waziri atuambie majibu aliyopewa na IGP ni yapi kuhusiana na kupotea kwa mtoto wako. Kwa naomba tuvumilie tupate simu ya waziri kupitia kwa mbunge wako ambaye naibu waziri, alafu tutapata jibu kwa pamoja, si ndio mama? Kwa hiyo usiondoke hapo hapo. RPC unaweza kubaki hapo hapo kwenye kiti wakati tunasubiri kupatikana kwa au sogeni hivyo. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Hata mimi ninajua CCM namba. Oh, wembe ni ule. Leo tutawapiga wembe mpaka watanyoka, si ndio eh?
Huyo mama kwa muda mrefu sana kidogo.
Ndio namtaka. Aya, mpe mama pale.
Mheshimiwa, nimeongea na Mheshimiwa Waziri Masauni wako kwenye
CCM oye! Mheshimiwa mbunge ameongea na waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani yuko kwenye kikao cha party caucus ya chama, kwa sababu bunge linaendelea Dodoma. Nafikiri bunge linaanza lini? Tarehe 30 mwezi huu bunge linaanza. Naomba kikao hiki mlikubalie nifanye jambo moja. Hapa kuna pesa 355,000. Naomba mniruhusu nimkabidhi mama huyu aliyepotelewa mtoto wake na binti yake ambaye ni mke wa yule aliyepotea, waende Dodoma. Mbunge Katambi atasimamia, chama kitafuatilia kwa wiki nzima mpaka waziri patikane, na hii itatumika ndio posho yao na nauli yao ili wapate jibu mtoto wao yuko wapi.
Kutana na waziri.
Wangapi mnanikubalia? Asanteni sana. Mama, hii hapa panga la tarehe na mheshimiwa mbunge ambaye naibu waziri, mtaenda kumuona waziri wa mambo ya ndani tupate majibu, si ndio jamani? Haya tunaendelea. Hebu asante sana mheshimiwa mbunge. Hebu mpe mama dakika moja tu.
CCM oye!
Wote mtaongea.
Na mguu. CCM oye! Na mimi nalia na RPC wa Shinyanga. RPC wa Shinyanga nilimpelekea lalamiko langu, nimetekwa na Kennedy ambaye ni askari wa Shinyanga. Akaniteka akanichukulia milioni 19 na kupewa kilema cha mguu. Wakishirikiana na bosi mmoja anaitwa Selemani Zuberi. Wameniita kufanya biashara ya madini. Walivyoshindwa kuniua, Michael alinipeleka hadi Kola Ndoto.
Wakashindwa kuniua, wakanirudisha mjini kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 jioni, wakanipeleka kituoni. Nikapewa kesi kwamba nimeibia 8,600,000 mashine ya kuvutia maji. Wakanipeleka kituo cha pili Masumbwe, wakaulizwa mna umashahidi? Hawana umashahidi. Akana lazimisha nimpe share kwenye mchanga wangu. Akaniambia Diana, usiponipa ushare kwenye mchanga wako na kufunga. Nikamwambia bora unifunge. Nikapelekwa mahakamani, ile kesi nikashinda. Nikamfuata Kamanda Janet ambaye ni RPC wa Shinyanga. Akaniambia kwamba nitakusaidia, akaanza kunipa mpaka na nauli. Nauli amenitumia karibia mara 4. Cha ajabu nikapelekwa kwenye guest ambaye haina vitasa. Ile usiku wanimalizia kupoteza ushahidi. Usiku huo nikasaidiwa na bodaboda wa Shinyanga, akaniambia hilo kundi unalopambana nalo ni mafia. Nikahamisha guest. Siku zimeenda nikashinda kesi Masumbwe. Nikaja hapa Shinyanga nikamwambia RPC nimeshinda kesi, naombeni mnisaidie milioni 19 yangu irudi kwa sababu nina watoto na wadogo zangu, baba alishafariki, nasomesha na watoto 7. Akaniambia nitakusaidia, akanitumia mpaka na hela ya matumizi. Baadaye akaja akaambiwa na IGP msaidie huyo mama. IGP akampigia DCI akasema mchukulie hatua za kijeshi. Akachukuliwa hatua za kijeshi. Nikaonyesha ushirikiano, mashahidi, kila kitu na document ninazo. Mpaka tulivyokuwa tunachati kuhusu biashara nikamwonyesha hayo mashimo ili atoe milioni 50. Kumbe ametumwa na Selemani Zuberi waniteke, waniue, wakachukua mali zangu kule polini. Wakashindwa kuniua, wakanipa kilema cha mguu na hizo milioni 19. Baadaye akaihukumu kesi ya RPC wa Shinyanga. Akasema kamtafutie mitaani. Nikamwambia siwezi nikamtafutia mitaani maana uliambiwa mchukulie hatua za kijeshi. Nikaenda kwa waziri mkuu Majaliwa. Majaliwa akatoa tamko. Akasema msaidie huyu mama na alindwe. Tangia tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka jana sijawahi kupigiwa simu ya mahakamani. Kila ukipigiwa na kutukana, kamtafuta huyo Majaliwa akusaidie. Nimefika mpaka Dodoma. Mpaka geti wananidai 500,000, nasema nimeacha begi langu la nguo. Ofisi ya Makonda ndio imenisaidia na ulikwenda Singida, akaniambia mfuate Makonda Singida. Nimepigwa mvua pale Singida, mheshimiwa umekuja jioni. Ukaondoka asubuhi ukatuambia kwamba utukute mkoani. Nimesaidiwa na mkuu wa mkoa hela nauli. Nikapelekwa mpaka stendi. Nikachukuliwa basi nikapata shilingi 10,000 kuja mpaka sasa hivi nalala kwa watu ambao hawanijui. Na kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hapa sijala na watoto wangu hawajala nyumbani mpaka sasa hivi simu zimeshapigwa hapa nikionyesha miss call. RPC wa Shinyanga namlilia sana mimi, nimeteseka miaka 3 kuanzia 2022. Nimetekwa.
Haya, RPC njoo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Diana Pamba Kubebeka na mfahamu mdogo wangu, rafiki yangu. Alikuja kulalamika akimlalamikia askari anaitwa Kennedy, na nilipewa kweli maelekezo na afande IGP.
Urafiki nini?
Nikapitia ushahidi wa jalada la uchunguzi nikiwa kamanda wa polisi mkoa ambaye nimepewa maelekezo lakini na mamlaka kwa mujibu wa taratibu na sheria. Diana nilimsikiliza vizuri, askari yule nilimfukuza kazi. Na baada ya kumfukuza kazi, jalada lile nilipeleka NPS na kule kwa State Attorney wakatoa hati ya mashtaka kuhusiana na hizi pesa anazodai kuwa walimuibia milioni 19 wakati wa ukamataji. Kwa hiyo mimi nilienda kwanza na miongozo ya jeshi na kanuni. Nikampeleka Kennedy na hao wengine wawili mahakamani, wakasomewa chaji, ilikuwa mwaka jana. Lakini kesi ile ilifutwa chini ya kifungu 225 kwa kukosekana mashahidi, hawakufika mahakamani, Mheshimiwa Mwenezi. Lakini kwa vile Diana nina mawasiliano naye na analalamika kwamba hajapata haki yake, jeshi la polisi hatujafungwa mikono. Ile shauri tumelirudisha mahakamani upya, na yule namba X7008 ambaye si askari Kennedy na wale wa baba wawili tumelipeleka mahakamani. Shauri namba 1669 la mwaka huu limesomwa mahakamani, kesi ya wizi, hizo pesa anazozisema dhidi ya washtakiwa watatu, na shitaka hili litasikilizwa kesho.
Na samansi zimeambatanishwa. Nimuombe mdogo wangu kesho afike mahakamani aende kutoa ushahidi. Hata mama yake tunamfahamu alifika kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Hakuna. Hakuna.
Shauri liko mahakamani, sio vizuri kuzungumzia hapa.
Mheshimiwa. Hakuna.
Kesho kesi namba 1629.
Haya, Shinyanga wewe. Mmemsikiliza vizuri RPC, si ndio? Haya, dada yangu.
Mheshimiwa, hii kesi ni mara ya nne inafunguliwa. Mara ya kwanza alisema atampa mwanasheria ifungue hiyo kesi. Sikupigiwa simu mpaka nikaenda kwa waziri mkuu. Kwa waziri mkuu akatoa maagizo. Mpaka sasa hivi nina message ya IGP alisema utapigiwa simu uende mahakamani. Kuanzia mwaka jana sijawahi kupigiwa simu na hizo sama sijawahi kuziona. Haya, nimeenda Dodoma. Nimefika Dodoma kwenye ofisi ya waziri mkuu kuomba appointment. Nikaambiwa mkarudisha huku, yeye mwenyewe karudisha huku, tutamalizana nako. Wameniomba mpaka na namba ya benki ya nini kama wameshaniandikia summons za kuja mahakamani? Mbona mliniomba namba za benki za nini? Na hamjawahi kuonyesha ushirikiano kuniita kwenda mahakamani hata siku moja. Hiyo ni longolongo tu hapa hapa. Kesi wameshafungua hii ni mara ya nne, ile ya kesho ni ya juzi hapa mwezi wa kwanza. Je, mwezi wa 11 nimekaa miezi mitatu Dodoma. Mlifungua lini? Na nimeomba mpaka jana namba ya hakimu wakakimbia, mpaka sasa hivi simu zao hawapokei. Mara mwanasheria, mara imefunguliwa kwa Jamhuri ya Muungano. Hela zangu ziko wapi? Naambiwa kama ni Jamhuri ya Muungano nitoe ushirikiano, Jamhuri ya Muungano ndio inamshtaki. Inashtakije bila kupewa pesa zangu? Kama ni ushirikiano nitoe na pesa nizione. Hizo hela za nauli nitazitoa wapi? Anashtakiwa na Jamhuri ya Muungano. Na sio watatu, mimi ni wawili, Kennedy Mcholo na Selemani Zuberi.
Mpatie.
Huyo watatu mnamjua nyinyi wenyewe. Huyo watatu ametoka wapi?
Haya, ngoja, kuna simu ya bosi wake.
Akiwa anahojiwa mnanyamaza, mnasikiliza inavyoenda, sio mnapoongea. Sasa mkienda kuuliza huko mitaani alikuwa anaongeaje? Unatakiwa unyamaze, huyu anajibu, huyu anajibu. Mahakamani mimi nitafunga.
Mwite na yeye aje. Msogeze.
Weka jamani, anatusukuma tu jamani.
Mama, mbona mmenisahau kidogo mimi? Alafu mimi niko pembeni yenu jamani, au mimi nimewakela nini? Acheni hizo.
Tumesha tumelazimishwa leo kukaa.
Yaani mimi niko pembeni yenu, kwa nyuma yenu, mbona hamuongei?
Si tutasikia maiki ziko huko.
Mimi nyie vipi?
Twende.
Mimi niko pembeni yao.
Watu wanakohoa tu hapa sasa, hebu twende kabisa.
Kesho narudi kulala Mwanza kwa ajili ya kesho kutwa na mama. Umepata maelekezo ya IGP?
Amesema nikimaliza mkutano atanipigia kuhusiana na hilo la Lucas.
Au. No, niko na RPC hapa, kuna kesi moja ninayo kusoma.
Niangalie.
CCM oye! CCM oye!
Oye.
Kila mtu hapa alikuwa anahangaika na simu yake. Unajua nyinyi ni waajiri wetu. Yaani mimi nikiwaona hivi, kwanza mlivyoitika kwa wingi, Maana yake mna imani kubwa na serikali ya Daktari Samia. Na mimi mjakazi wake, kazi yangu ni kunyoosha mapito ili akija 2025 mama wa watu asiwe na nini. Haya, hapa tuna mambo mawili. Moja, mama huyu jambo lake ni la kweli na wala hajatunga, na ndio maana alitekwa akanyang'anywa pesa yake, lakini bado akaumizwa mguu wake, na kitendo cha jeshi la polisi kumfukuza yule polisi, manake waliridhika kwamba kweli yule polisi ameenda kinyume na nini, na sheria. La pili, mama huyu anasema kesi yake imekuwa kila mara inafunguliwa upya, lakini bahati nzuri kwa sababu nimesema mkutano huu unafuatiliwa, sawa? Mkutano huu unafuatiliwa. IGP amempigia RPC simu, kamtaka ampe maelezo ya hiyo kesi. Naomba mlidhie jambo moja, RPC ni mwache na mama asogee hapa, tuko wote tu, si ndio? Atakapomaliza kuongea na bosi wake, sababu IGP ni bosi wake yeye, atapokea maelekezo ya IGP. Na mama amesema kesi kesho iko mahakamani. Maana yake ni mara ya ngapi mama unasema?
Ya 4.
Ya nne, nenda mahakamani.
Na mpaka sasa hivi nimeacha na begi langu Dodoma.
Labda wanataka mara, unajua kuna ule mara ya kwanza, ya pili, ya mpaka ile ngome zilidondoka mara ya saba. Sasa hapa tutakata kabla ya mara ya ngapi? Ya saba kufika. Kwa naomba uvumilie tupate maelekezo, apewe maelekezo na IGP. Wakishamaliza mazungumzo atanipa majibu na sisi tutakuja kwako kukupa hatua. Sawa mamangu?
Asante baba.
Alafu pamoja na yote RPC tafuta 100,000 umpe kwanza. Hana ajala na umekuwa ukimtumia hela, maana yake umpatie kwanza 100,000 ale na watoto wake wakati anasubiri majibu, si ndio mama?
Nimepokea maelekezo. Diana ananijua, tutaonana.
Haya. Shinyanga oye!
Unganisha na huyu binti kabisa. Yule wa asubuhi.
Kuna yule dada wa asubuhi na mchana sisi tumuona alikuwa analia, yuko wapi? Hasa huku unaongelea huku, huku ndo kuna yani wote mnasikilizwa. Kuna mtu yote mwingine ana kesi ya polisi? Nataka tumalize kesi zote za polisi. Nasema hivi, tunataka tumalize jambo la polisi, tunaenda jambo la ardhi, tunamaliza yote. Haya, naomba mshushe, tunaenda. Baada ya huyu tunakwenda kwenye kesi za ardhi. Sawa? Yote mtasikilizwa. Mnatumia muda sasa vibaya. Anatakiwa aongee mtu sasa hivi hapa. Haya, tuendelee.
Kwa majina naitwa Nyangeta Malawa, ni mkazi wa mtaa wa Majengo, Kahama. Nimetokea Kahama kwa swala la utekwaji wa mume wangu lililotokea Disemba 7 mwezi wa 12 2021. Na tukio hilo lilitokea mume wangu akiwa anatokea katika ofisi za ardhi za kata ya Mongolo. Baada ya tukio la utekwaji kutokea, tulipata taarifa ya utekwaji kutoka afisa mtendaji wa kata wa eneo hilo kutufahamisha kuwa mume wangu amechukuliwa na watu wasiojulikana. Tulifanya jitihada za kufuatilia swala hilo, tambua simu hiyo kama ni ya kwake. Tulikuja kweli tukakuta simu ya mume wangu ni yenyewe, na toka tulitambua simu hiyo hatujawahi kupata taarifa yoyote ile inayoendelea na mgogoro uliokuwepo ardhi ile tuliokuwa na mgogoro naye bado anaendelea. Amefanya uwekezaji, amejenga kiwanda ambacho sasa hivi anazalisha unga katika kiwanda kile. Na mtu ambaye tulikuwa na mgogoro naye ni Pauline Matayo, anafahamika kama Kwema, ni mmiliki wa shule za Kwema. Naomba unisaidie mheshimiwa kufahamu mume wangu ni wapi alipo.
Haya. Haya, RPC njoo tena. Sasa hapa tupo ufafanuzi kwa sababu tulisikia njiani tukawa na haraka. Hapa ufafanulie umma ili watu wajue, watu wasiondoke na picha isiyokamilika, si ndio?
Asante sana. Ndio.
Haya, tusaidie.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli kama anavyosema tukio hili.
Nye hiyo miamvuli mnawakinga wale kule nao wako kazini.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kukaa kwenye mti hivi kama kuna mvua inakusumbua. Wewe funika tu nani yako, kamera yako.
Kama anavyosema, tukio lilitokea tarehe 7 Disemba 2021. Nilikuwa sijahamia mkoa huu, nilikuwa Songwe. Nilivyofika mwezi wa 8 nikakuta malalamiko haya. Aliyekuja si huyu, alikuwa anakuja shemeji yake. Marehemu alikuwa anaitwa John Chacha. Alivyofika alinipa malalamiko kwamba ndugu yao siku wakati wanaenda baraza la ardhi pale Kahama, kabla hata maamuzi hayajatoka, ilikuja gari ghafla ikamchukua John Chacha ambaye mpaka sasa hivi hayupo. Nilichukua jalada na kufuatilia, nikakuta huyu anaitwa Kwema, mwenye kiwanda hiki cha anachosema cha unga, alishakamatwa na wahusika wengine 7, jumla watumiwa 8. Kipindi cha RPC anaitwa Kiando. Walikamatwa wakahojiwa, na kama anavyosema kuna watoto ambao wanafunzi kwa mujibu wa jalada walikutwa wakiwa na simu anayosema ni ya marehemu mume wake. Watoto wale wote walikaa mahabusu. Mimi nafika nilikuta jalada lilipelekwa kwa mwanasheria na alitoa maelekezo wapewe dhamana. Kutoka hapo mimi sasa mwezi wa 8 nikaanza kufuatilia shemeji yake huyu. Ndio nilichukua jukumu la kupeleka tena jalada kwa mwanasheria NPS. Akasema tutashindwa kutoa mashtaka ya mauaji kwa sababu hatujaona mwili wa marehemu. Jeshi la polisi tunaelekeza endeleeni kufuatilia taarifa ili muweze kupata taarifa. Je, huyu anapatikana wapi au mwili wake uko wapi? Alivyoturudishia tukamjibu tena.
Yaani ngoja bwana. Yaani watu waliosadikika kumteka wanapewa dhamana wawe mtaani.
Kwanza baada ya kumteka mheshimiwa walikuwa nje. Yaani ni wiki hiyo hiyo amemteka mume wangu, lakini sisi tulienda kutoa taarifa kituoni, tukaambiwa tusubiri baada ya siku 3. Kesi yetu haikusikilizwa wala hawakwenda eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia. Na tulipewa RB namba yenye taarifa tu. Baada ya siku 3 ndo tukapewa RB ya kutekwa nyara, na bado hawakufika eneo la tukio kwa ajili ya kushuhudia kile kilichotokea, na mtuhumiwa alikuwa nje kwa dhamana yake mwenyewe.
Nirejee hayo yote sikuwepo mheshimiwa, nilikuta taarifa.
RPC hakuwepo jamani.
Ni kweli hakuwepo RPC, alikuwepo Masanzu, sijui Masunzu, RPC mwingine. Huyu ni mwingine, alikuwepo mwingine RPC. Na simu mimi kuitambua simu alinipigia RPC Masunzu. Akaniambia simu ya marehemu imepatikana.
Alafu jambo likawa limeisha hivyo hivyo.
Jambo likawa limeisha hivyo hivyo, na yeye alipiga simu kwa taarifa ya marehemu.
Yaani mtu ameenda kutekewa sehemu ya
Eneo la kata ofisini, alichukuliwa ofisi ya serikali ya mtaa Mongolo siku ya mwisho ya usuluhisho wa kesi yao ya ardhi.
la
Barua ninazo hapa kutoka TAKUKURU makao makuu Dodoma, ambayo iliwapa waende wakakae kwa ajili ya suluhu. Ilikuwa ni siku ya mwisho ya wao kuweka suluhu baina yake yeye na huyo mgomvi wake ambaye ni Matayo. Siku hiyo hiyo akiwa katika suluhu ndo alimchukua hapo hapo, na taarifa ya kutekwa tulipewa kutoka kwa mtendaji wa kata Mongolo.
Nene litale. Ili jambo zito, si ndio? Haya, hebu niambie dada yangu, wewe ungelikuwa ndio Makonda. Sasa wewe ungekuwa mimi, ungenishauri nifanyeje? Dada yangu, wewe ungenishauri nifanyeje?
Tumekuchagua kukuongoza mheshimiwa, naamini katika hili utatuongoza vyema. Naomba nikukabidhi unishughulikie swala langu, sina maamuzi.
Hasa RPC, hebu sikiliza. Hebu vaa viatu vyangu.
Sawa.
Kwamba watu wanaohisiwa kuwa ndio waliokuwa na mgogoro, watu waliokuwa na mgogoro.
Ndio.
Kama mimi nigombane na wewe, afu kesho watu wasikuone wewe, maana mimi si nitakuwa niko answerable.
Ndio.
Sasa mnaniachiaje wakati wewe hujapatikana?
Mheshimiwa, samahani, nilisahau kipengele.
Tulia tu hapo. Yaani mnaniachiaje mimi wakati mtu niliyekosana naye hajapatikana?
Mnanipaje dhamana wakati ushahidi wa okay. Kwa hiyo hapo wao hawana kesi manake.
Hapana, Mheshimiwa Mwenezi, sisi jeshi la polisi tulichunguza tukawa na ule ushahidi wa kimazingira, tukapeleka jalada NPS kwamba sisi tunaona
Alafu ukisema NPS hao hawaelewi.
kwa mwendesha mashtaka wa mkoa tulipeleka kama jeshi la polisi maoni yetu yakatoka maelekezo.
Sasa hili jambo lina kitu kinaitwa public interest.
Ndio.
Watu hawa wamemshuhudia Daktari Samia akiwa ni mama wa maliziano, mama ambaye amewatoa mpaka watu waliofungwa kujenga amani. Nyinyi mnajengaje amani ya hii familia? Unajua tunamwangalia rais wetu anavyofanya kazi, si ndio? Anavyofanya kazi lazima na sisi tushuke huku chini. Yaani majamaa yako mtaani yameenda kuvamia na lile eneo, yanajenga, yanafungua na kiwanda. Isitoshe yataalika na watumishi wa serikali wakakifungua hicho kiwanda. Lakini pale kuna damu ya mtu inalia. Hivi Biblia nasoma peke yangu jamani? Qur'ani nasoma peke yangu jamani? Vitabu vyetu vyote vitakatifu vimetukataza dhuluma. Lakini utashangaa linaalika viongozi wa serikali na wanaenda pale. Na wakifika pale tunakupongeza sana ndugu yetu. Kumbe pale waliposimama kuna damu ya mtu anafanya nini? Biblia inaniambia itakufaidi nini upate ulimwengu wote afu ukose ufalme wa Mungu? Nilipomsikiza mara ya kwanza udada, mimi nimeshindwa kuendelea pale Tinde, nikajikuta nalia. Mpaka nimeona hii kazi kuwa ni ngumu. Yaani unapata picha gani? Yaani mimi nauliza watendaji wenzangu, yaani ukikaa pale ofisini unajisikiaje kuwa jambo hili tunalifahamu, tunalisikia, tumemsikia huyu, tulishawahi kumuona, inasaidia nini? Huyu analia, familia yake haijui ndugu yao yuko wapi. Ardhi walikuwa wanaipigania, mtu anajenga, alafu yule anayehisiwa yuko mtaani, tena kajizamini mwenyewe. RPC, ongea tena na IGP.
Ndio.
Leo mimi nataka majibu.
Sawa.
Mimi msemaji wa chama.
Sawa.
Leo nataka majibu. Tunataka haki. Kama huyu dada na familia yake wana makosa, basi waadhibiwe kwa makosa, lakini sio kuvunja haki yao. Wanatakiwa wajue ndugu yao yuko wapi. Na wale waliokamatwa, paketi simu inapatikana kwa wanafunzi, afu inaishia hapo hapo kirahisi hivyo tu. Ushawahi kupata picha dada yako ndo kafanyiwa hivyo?
Nakusikia mheshimiwa.
Au nyinyi mnaweza kuhangaika na watoto waliopotea wa vigogo tu, watoto wa maskini kama hao mnawaacha? Hilo sio jeshi linaloongozwa na ndugu yangu Camillus. Mimi na imani na nyinyi kubwa sana, na mnajua tulivyoishi vizuri, na imani na nyinyi sana, lakini msikubali hao watu wakapoteza imani yenu, kwa sababu pia unaweza kushangaa hata upelelezi unaofanywa, inawezekana tu yule anayefanya upelelezi wala hata hana interest, au kawezeshwa kwenye mazingira ya upande. Hata watu wa ardhi, yani baraza la kata mlitoa hukumu, mwenye haki yupo, mnaona kuna mtu mwingine anajenga, na siku hiyo mnatoa hukumu, mtu upande mwenye haki ndo anatekwa. Yani ule jimelo shiko la kutu, jamani. Hai.
Anaitwa marehemu.
Haya, dadangu, sisi Chama cha Mapinduzi tutakuwa na wewe mpaka tujue haki yako iko wapi.
Asante mheshimiwa.
Yaani kama kusafiri utasafiri na familia yako, na gharama zote zitakuwa za chama chetu.
Asante mheshimiwa, tunashukuru. Tunashukuru mheshimiwa.
RPC ka mtafute IGP, manake sasa tuna kesi ya yule mama aliyetekwa na mguu akanyang'anywa milioni 18.
19 tuna kesi ya huyu dada. Hivi na nyinyi Shinyanga mbona mnatekana tu? Eh? Ni rushwa. Rushwa imekisiri. Haya, dadangu njoo. RPC hangaika tupate majibu, tupate mwongozo. Mwambie GP Makonda anaomba mwongozo wako.
Sawa.
Tunamsaidiaje huyu mtu?
Sawa.
Tusingependa jeshi letu lipakwe matope.
Sawa. Asante mheshimiwa.
Haya. Sasa hawa tuliobaki wote, wasaidizi wangu mliotoka makao makuu, nisaidieni. Wote hawa waliosimama hapa, kila mtu asikilizwe. Cha kwanza nachoomba, wakati mmoja anaongea, mmoja anaandika jina la mwingine. Tuchukue majina yao yote, namba zao za simu, lakini wote wataongea kwenye mkutano huu. Nitoleni na hii ulema na milimo yengi ulobiza na kambate yangu ubiza na milimo mitamu.